Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa ihsani yake kwetu. Ametupa taufiki na uwezo kukutana tena katika masjidi hii kwa lengo lile lile la kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na muda, haikuwa ada wala kawaida ya mimi kuja katika muda niliyokuja, ila kuna dharura iliyojitokeza. Lakini kwa kuwa hili ni la Mungu, limeendelea kwa utaratibu ule ule. Ninaombea mashehe zangu ambao waliotangulia kutoa nasaha katika kikao hiki cha leo, Mungu ajalie walioyasema yakite katika nafsi zetu na awalipe malipo mema. Mimi naomba tunikabidhiwe sadaka zetu za leo ili niweze kuikabidhi rasmi. Tumpishe Sheikh Alfani na kazi yake kama alivyoitwa mlezi wa baraza la mashehe. Sheikh, umekubali? Maana miongoni mwa masharti uridhie.
Koti kubwa hilo lakini.
Sasa ndio uridhie, maana tusije tukakuita alafu ukawa rohoni ukaingia tena nani, umeridhia watu wote badala ya yule nini mchangishaji, sio mlezi wa nani wa mashehe.
Kaingia mitini.
Ndivyo umeridhia?
Mdogo unasemaje bwana mdogo?
Inshallah. Hayo ndio mapenzi ya Uislamu na nuru ya Uislamu ambayo viongozi wetu wanatuonyesha. Kwa hiyo hatuna budi waumini tuhakikishe tuige mwenendo wa viongozi wetu mnavyowaona. Hakuna mtu ambaye, kuna baadhi ya maeneo na baadhi ya mikoa ukienda ukawakuta watu wanaitwa mashehe mahala walipokaa, ni mtihani mkubwa. Lakini mashehe zetu hao mnaona wamekaa zao, mara wanataniana, wanafanya nini, yote haya ni mapenzi katika Uislamu. Kwa hiyo tuige tabia hii, tupendane Waislamu, tuheshimiane, tuhurumiane, tushirikiane. Ndugu zangu, leo hii ni tarehe 26 ya mwezi wa 11, sawa na tarehe 6 mfungo 6. Nimeshazungumza na mfungo 6.
Baadaye amezungumza kidogo. Sheikh Msafiri amegusia kidogo.
Mpango wetu kabla sijatangaza ni kwamba tukisema tuanze harakati za maandalizi ya maulidi muda huu, harakati hizi zinaweza zikasimamisha mambo mengi. Fedha nyingi tunazokusanya, maana maulidi mpaka ikamilika maulidi si chini ya shilingi milioni 4. Zote hizo ni kwa ajili ya kuandaa mazingira, kuwaita watu tumsalie Mtume, tupate riziki, zinakuwa zifanya nini? Zimekwisha. Na hizi milioni 4 tunakiunazo kweli kwa kazi tulionayo, na Mtume tunampenda kweli kweli. Sasa utaratibu wetu ni kwamba Ijumaa kama sikosea ni siku ya maulidi kuu ya Majmuu.
Alhamis kwa
Alhamisi kuamkia Ijumaa ni siku ya maulidi kuu ya Majmuu. Waislamu wote tunakusanyika pamoja msikiti mkuu kwa ajili ya maulidi hiyo. Ama sisi kwa kuwa tunakutana kila Jumapili ndani ya mfungo 6, mapendekezo yangu binafsi na kwa mashehe wenzangu tumeshazungumza, kila mahala tutapokwenda kufanya kheri hii, basi kabla ukabidhiana na chochote lazima tuweze kumsalia nani? Mtume. Yaani tunahakikisha kila msikiti ameitwa nani? Mtume. Tunamtakia rehma hapo, mashehe wanamzungumza namna alivyokuwa, tunatoka na mafundisho hayo, Tunakuwa tumetabaruku. Tutasema maulidi nyingi sana kuliko hiyo moja. Sijui mnasemaje?
Sawa.
Kwa hiyo pamoja na mpango huu wa kuzunguka kwa ajili ya ukabidhi fedha ambazo zinafanya kazi ya harakati za maendeleo katika maeneo yetu, lakini ningeomba hasa wale watu husika katika msikiti ambao tutakwenda baada ya hapa. Ni msikiti gani sheikh?
Istiqama.
Istiqama Lubaga. Naomba mtangaze tangazo la maulidi ili Waislamu wote wa Lubaga waje kwa ajili ya mtume wao. Wakija watakuta na habari hizi, tunaweza tukapata na watu wengine hapo hapo. Kwa hiyo tangaza kabisa maulidi. Kama ni pilau linaandaliwa litakuja hapo hapo, alafu watakuja kute kuna pilau nzuri sana, watakula mpaka watavimbewa. Kwa hiyo inshallah Shekhe Lubaga Jumapili tangaza tuna maulidi, na hapo kwenye hiyo maulidi ya majumuu tutatangaza tuna maulidi wapi? Lubaga Istiqama. Lakini maulidi yenyewe inaanza baada ya salati alasiri na kuendelea. Kwa hiyo kila mahala lazima tumsalie mtume, na barzanji tutasoma.
Sallallahu
Mashehe wote hawa waimba kasida hawa, mashehe wote wapiga dufu hawa, tutakuwa tunatembea na dufu na tutapiga kasida, tutaimba, wala haina shida hiyo.
Naam.
Na nyinyi kama kuna waimba kasida wa zamani mnajimudu, basi mtakuwa na sehemu yenu, mtapewa dufu, kazi kwenu, ili mradi tuonekane wote tuko sawa sawa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah baada ya hayo ndugu.